Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu kwa sababu mtangulizi wangu amesema tutafute yaliyo juu. Na hapa pia nimekuja kuweka mkazo kwa mambo ambayo yanahusu yanayotokana na juu, mambo yanayoshuka kutoka juu. Bwana Yesu asifiwe. Ningependa kushukuru Mungu kwa nafasi hii ambayo mtumishi wa Mungu kwa mwongozo wa Roho Mtakatifu ameweza kuniruhusu nikuwe hapa, na ni kwa dakika chache sana, lakini neema ya Mungu yatosha. Bwana Yesu asifiwe. Somo letu ni ya kiungu, divine health. Divine health, afya ya kiungu. Kwa nini afya katika masuala ya ufalme wa Mungu? Ni kwa sababu Mungu ni Mungu wa mpango mzuri sana na watu wake. Mungu ni Mungu kwa nafasi yake kama Mungu, lakini kwa nafasi nyingine yeye ni Baba. Na kwa vile ni Baba, basi kuna watoto. Bwana Yesu asifiwe. Kwa unyenyekevu mwingi sana nikiwa mbele zenu namna hivi, ninapozungumzia somo hili linalohusiana na afya, watumishi wa Mungu tumakinike vikamilifu, kwa sababu Mungu alikuwa na mpango wa mapema na watoto wake. Serikali kama hii ya Tanzania ina mipango na watu wa nchi yake. Ndio maana unaweza kusikia na natumai na nadhani hakuna serikali isiyo na wizara ya afya. Hakuna serikali. Kama iko serikali kama hiyo basi yes, serikali gushi. Bwana Yesu asifiwe. Lazima kuwe na mipango. Na Mungu ni Mungu wa mipango. Kiingereza kinasema we serve a God of order. Ameweka kila kitu kwa nafasi. Na mwalimu wetu kwa siku kadhaa ameweza katika mafundisho ambayo Roho Mtakatifu amekuwa akimwelekeza kuyafundisha mbele zetu, mara kwa mara alipokuwa anafundisha anamalizia msalabani. Masomo yote yanaelekea msalabani, anaelekea Yesu ambayo ni chanzo cha kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Na ukistadi vizuri hicho kichwa cha divine health ama afya ya kiungu, una realize kuna neno linalobeba uzito sana la kusema uungu. Sasa source ya hii afya sio hapa duniani, chanzo chake ni kwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anaweza tafuta matibabu ama msaada kutoka kwa serikali yake ya dunia ama kwa wizara ya afya. Aende kwa hospitali ya gharama atafute msaada kushughulikia hali yake ya kiafya. Mpelekeni nyumbani na mpatie matunda mengi na mtunze vizuri. Hiyo ni dalili kwamba huenda wamefika mwisho. Lakini hii ambayo naongea juu yake, mpendwa, iko na suluhisho kwa kila hali ambayo serikali ya dunia inaweza kushindwa. Hii ya mbinguni sio ya kushindwa, ina kila suluhisho, kwa sababu the great physician, tabibu mkuu, ndiyo mwenyewe Kristo Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Siwadhalilishi madaktari, tunawapenda. Mungu ameweka kwa nafasi, wanasaidia watu katika taaluma, wamefanya kazi nzuri sana. Mungu awabariki sana. Lakini inaweza shangaza daktari mwenyewe ambaye amesomea, labda ni wa mifupa ama ni wa macho ama wa sehemu ile ya viungo vya mwili, naweza mpata hata saa zingine na mwenyewe anaugua. Mwenyewe anaugua na inabidi aende atafute msaada kwa mwingine, kwa mwenzie, na mwenzie pia hata anapomwendea akose msaada.
Ama awe nao usiomtosheleza. Wapendwa, asubuhi ya leo ninaongea kuhusu great physician ambaye Yesu Kristo aliyeweka kimapema kwa nafasi uponyaji kwa ajili ya watu wake. Upo tayari? Upo tayari? Upo tayari? Bwana Yesu asifiwe. Ninaposema hivi ninakumbuka maneno aliyoyasema katika Mathayo 15 mstari wa 24. Haya yalikuwa ni majibu kwa mwanamke anaitwa Mkananayo. Mkananayo. Acha niangalie wakati. Mkananayo. Huyu mwanamke alipomwendea Yesu kwa ajili ya mwanaye, Yesu alimpatia ujumbe fulani, akamwambia, huyu wewe, hii maneno hayahusu nyinyi. Hii inahusu wana. Mimi sikutuma kwa ajili yenu, nilituma kwa kondoo wa nyumba ya Israeli tu. Na wakati mwanamke alipoendelea kumsihi, Yesu akamchallenge, akampa changamoto, akamwambia, siwezi chukua chakula cha watoto nikapatia mbwa. Ni kumaanisha kwamba afya ya kiungu is entitled to specific people. Inawalengwa. Kuna wale ambao wanahusiana nayo. Na wapendwa, ukijiweka vizuri, mwalimu alitufundisha tangu jana, jiweke vizuri na Mungu, jiweke vizuri na Yesu, ufurahie mambo ya Yesu. Si tuwasiliane watumishi wa Mungu. Jiweke vizuri na Yesu, ufaidike na mambo yanayohusu ufalme wake. Bwana Yesu asifiwe. Katika maandiko, ama labda kama mwanatheolojia mahali yeyote anaweza kuja kusema, ikapatikana siku moja Yesu akasikia vibaya na akalemewa na akalazwa siku mbili hospitali. Haikuwahi kutokea na hata haikusikika kwa wanafunzi wake. Ujumbe kwa kanisa leo ni kwamba unaweza ishi kutoka siku yako ya kwanza dunia hii mpaka ya mwisho pasipo kulazwa. Inawezekana. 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 Mradi umwamini, mradi umtegemee, mradi ujue to whom do you belong. Bwana Yesu asifiwe. Waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 4 mstari wa 4.
Biblia yasema hivi: ninyi watoto wadogo
Nyinyi watoto wadogo,
mwatokana na Mungu,
basi shikilia hapo, mwatokana na Mungu. Kwa sababu tunatokana na Mungu, basi Mungu yuko kwa ajili yetu. Yuko kwa ajili yetu. Endelea.
Mumewashinda kwa sababu yeye aliye ndani yenu ni mkuu kuliko yeye aliye katika dunia.
Yes. Maana yeye aliye ndani yenu ni mkuu kuliko aliye nje. Inabidi ukakuwe na realization ya kwamba kuna yule aliye ndani yenu, yule ndani yako uliyempokea siku hiyo ulipomkiri, ulipomwamini, ulipompokea, yuko ndani yako. Yuko ndani yako. Nashukuru mwalimu katika nukuu zake amenukuu andiko la Wagalatia 2:20 linalosema nimesulubishwa na Yesu na sasa ninaishi na wala sio mimi bali nitakuwa mgonjwa ama sijui nini nitanitendekea. Na watu wana kasumba ya kusema ati oh, katika maisha yako lazima siku moja hata angalau ukuwe mgonjwa. Ukiishi muda mrefu pasipokuwa mgonjwa ni hatari. Hiyo ni sauti ya shetani, usiisikize. Bwana asifiwe. Ni mpango wa Mungu ya kwamba you enjoy good health. Ufurahie afya nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Relax. Kuna mpendwa alisema jana, kaa katika kurelax kwa sababu wewe ni mwana wa mji. Haleluya. Hiyo inanielekeza kwa watoto wawili ambao Biblia inaongea juu yao, mtoto mpotevu na wa nyumbani. Mnajua wa nyumbani alikosea sana wakati mmoja kwa maneno yake. Anasema, baba, sijui hujawahi kunifanyia hivi. Baba akampacha changamoto, akamwambia, na hivi vyote vya hapa si ni vyenu? Nimekuja kukutangazia ya kwamba vyote vinavyohusu ufalme wa mbinguni ni vyako. Vyote vinavyohusu ufalme wa mbinguni ni vyako. Maana wewe ni mrithi, wewe ni mwana. Na mwana is very much entitled to what is Their home, to their household. Kila ambacho ni cha mji wao, ni cha kwao, ni chake. Mtoto ni mrithi. Haleluya. Sasa afya ya kimungu is part, ni portion yetu, ni mgao wetu, ni ya kwetu. Sijui kama mshawahi kuangalia watoto ambao wanatoka katika familia ziko na uwezo. Mtoto akitembea hata kuongea kwake habahatishi. Anaongea kumaanisha. Bwana asifiwe. Na hata akipita unajijazia mwenyewe, unajua huyu anatoka kwa huyu, huyu anatoka mahali kuna kitu. Bwana Yesu asifiwe. Usikubali kutishwa na shetani na magonjwa na maradhi. Tunaishi katika dunia ambayo saa hii masikio inasikia taarifa kutoka hata katika vyombo vya habari. Oh, sijui kuna ugonjwa ambao hauna dawa. Ni kweli ilitabiriwa itakuja siku ambazo kutakuwa na magonjwa na maradhi ambayo hayana tiba. Lakini ieleweke ya kwamba katika ufalme wetu tuna jina lililo zaidi ya kila jina. Haijalishi daktari amekwambia ama ametaja ugonjwa gani kukuhusu ama kuhusu yule mwingine, ama imefika katika ulimwengu wa asili kwamba oh, sijui kuna outbreak, oh, kuna diabetes, kuna nini, majina makubwa makubwa. Usiogope. Hata kama ulitangaziwa na serikali na daktari, leo hii nataka nikuhakikishie ya kwamba hiyo yenye ulitangaziwa, if you believe God today, ukiamini Mungu leo leo, haleluya. Mimi nahisi ya kwamba katika nyumba kumejaa neema. Utukufu wa nyumba wa Mungu uko katika nyumba. Uwepo wa Mungu kiwango chake kimeongezeka. Na Mungu ametuleta hapa kwa sababu amekusudia. Wakati umekuwa hapa, uko hapa, umekuwa na shida imekulemea for a very long time. Ninataka nikuashue, nikuhakikishie ya kwamba today, leo, Mungu ni mwaminifu. Hata na mimi pia namwaminia. Hata na mimi mwenye naongea sababu mimi ni chombo tu. Leo is a day for me to receive more and more of God's portion, divine health. Kiwango cha level kinachozidi kiwango. Bwana Yesu asifiwe. Sikia neno la Mungu linasema hivi. Kuna makusudi mawili yaliyomleta Yesu duniani. Ama mengi, wacha nitaje makuu mawili. Moja, Yohana 10:10 inasema mwizi haji ila kuiba, kuua na kuharibu. Bali mwana wa Adamu, Yesu alikuja kupeana. Bible inasema those who were oppressed. Mungu katika unabii katika kitabu cha Isaya 54 mstari 13 anasema nitawaweka mbali na kuonewa. Aliweka mipango ya kuwekwa mbali na kuonewa. Sisi sio wa kuonewa na magonjwa na shetani. Shetani, chanzo cha magonjwa na maradhi ni shetani. Na kwa hiyo kwa jina la Yesu maombi yetu ni kwamba haleluya, Bwana atuweke mbali na kuonewa na maradhi na magonjwa. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Samahani. Haleluya. Haijalishi shetani amepanga nini kutuhusu. Kile tuko na hakika nacho ni kwamba Bwana alitangaza. Kwa sababu tangazo la Bwana, neno la Bwana halibadilishi. Mtumishi wa Mungu amekuwa akirudia rudia akisema neno la Bwana halitanguliwi. Tuko na Mungu mbinguni, Mungu ambaye anaitwa Covenant Keeper. Aliweka covenant na Israeli. Haleluya. Msomaji, Deuteronomy 7 anza na 12. Usikie Mungu alivyokuwa anaongelesha Israeli mambo ambayo yanawahusu, ambayo ni ya kupendeza sana. Deuteronomy 7, Kumbukumbu la Torati 7 kuanzia 12.
Kumbukumbu la Torati 7 kuanzia 12.
7.
Na itakuwa kwa sababu mwazisikiliza hukumu hizi
Na itakuwa kwa sababu msisikilize hukumu hizi. Endelea kabisa kabisa.
na kuzishika na kuzitenda,
Kusishika na kuzitenda.
basi Bwana Mungu wako atakutimilizia agano na rehema aliyowaapia baba zako.
Basi Bwana Mungu wako. Shikilia hapo mtumishi wa Mungu. Sasa kwa upande wetu ni kufanya nini? Kushikilia na kufanya nini? Na kutenda maagizo ya Mungu, neno la Mungu.
Tuwe wasikiaji watendaji wa neno la Mungu. Tudumishe utakatifu, tudumishe haki ya Mungu. Tutembee katika njia zinazofaa na kupendeza Mungu. Nini itafanyika?
Naye atakupenda na kukubarikia na kukuongeza tena, ataubariki uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako, nafaka zako na divai yako na mafuta yako, maongeo ya ng'ombe zako na wadogo wa kondoo zako, katika nchi aliyowaapia baba zako kuwa atakupa.
Aha. Aha. 15.
14.
14, 14.
Utabarikiwa kuliko mataifa yote. Hakutakuwa na mtu mume wala mke aliyetasa kati yenu,
Sikia hiyo watumishi wa Mungu. Hakikisho la Mungu, kwa sababu watu wamefanya nini? Wamemtii, wameshika maagizo yake, wameenenda sawia vile apendavyo. Endelea.
wala kati ya wanyama wenu wa mifugo. Na Bwana atakuondolea ugonjwa wote,
Bwana atakuondolea ugonjwa wote.
wala hatatia juu yako maradhi yoyote mabaya uyajuayo ya Misri,
Amen.
lakini atayaweka juu ya wote wakuchukiao.
Sema he. Usifanye makosa kuchukia mtu ambaye ana uhusiano mzuri na Mungu. Nirudie. Chunga sana mtu ambaye anatembea na Mungu hapa kwa hapa. Chunga huyo mtu. Huyo mtu ni moto wa kuotea mbali. Atafanya usababishiwe mambo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana anahakikishia Israeli, ugonjwa nitaweka mbali na nyinyi. Magonjwa yaliyo hatari hatari sitayaruhusu yawe kwenu. Kwa jina la Yesu Kristo, mtumishi wa Mungu uliye katika nyumba na labda umeteswa, umesumbuka, umeumia na tatizo fulani la kiafya, pata taarifa asubuhi ya leo ya kwamba rehema za Mungu zikulocate. Huruma za Mungu ziwe juu ya maisha yako. Yeye aliyesema kwamba Roho wa Mungu yu juu yake na ametiwa mafuta, ambaye ni Kristo Yesu, amekuja kutangazia waliofungwa kufunguliwa kwao na uhuru kwa mateka. Leo hii na ikufanyikie mama. Leo hii Mungu wa rehema, wa huruma, Mungu aliye msaada wa karibu akutendee. Bwana Yesu asifiwe. Furahi kwa sababu Bwana ni mwaminifu. Haleluya. Niseme kitu kingine, nilisema Bwana alikuja na makusudi mawili. La pili nisisahau, maandiko yanasema kwa kusudi hili mwana wa Adamu alidhihirishwa. Alikuja kupeana uzima tele, lakini kwa nafasi nyingine alikuja, alidhihirishwa ili akaharibu kazi zote za shetani. Kuna uwezekano shetani awe amelenga, amekuonea, amekuvizia, amekuandama, na unakaa katika nafasi ya kuhuzunika na kusononeka na kilio. Tuna Mungu wa kupanguza machozi. Kuna Mungu wa kuharibu kazi za shetani. Kristo Yesu yuko, alikuja kwa ajili ya hiyo. Na leo hii wakati nitakapopokeza hili bomba mtumishi wa Mungu, naamini atainua sauti yake mbele za Mungu, na sote tukubaliane kwa ajili ya wale ambao wameonewa na kuteswa. Mungu atawafungua. Mungu ataweka huru. Maana katika Mathayo 10 mstari wa kwanza maandiko inasema aliwapa mamlaka wanafunzi, wakatoa mapepo, wakaponya wagonjwa. Na Yesu aliyeponya siku zile, aliyepeana mamlaka siku zile, na aliyeponya siku zile, wanafunzi wakaponya siku zile, ni yeye yule ambaye yuko ndani yetu na anatupa uwezo hata kukuponya leo. Haleluya. Amini Mungu leo in this conference, katika hii kongamano, utoke hapa na suluhisho. Bwana Yesu asifiwe. Nisisahau kitu. Magonjwa na maradhi huwa inawatokea watu kwa nafasi tatu kulingana na vile nilivyokuwa natafakari ujumbe huu. Moja ni kwamba watu wamefanya dhambi. Inawezekana kwa sababu ya dhambi zao Kichapo ama kitu anachoweza kupatikana, wanaweza patikana ndani yake ni kwamba wanapatwa na magonjwa na maradhi kwa wakati mwingine. Kwa baadhi ya watu, dhambi inasababisha Mungu kuacha mtu. Sababu nyingine ni kuonewa. Mtu anaweza patikana kwa ugonjwa ameonewa. Sasa Ayubu alikuwa amekosea nini Mungu? Kawa ikamlemea, na sio kwa muda mfupi, ikamlemea Ayubu. Bwana Yesu asichezee neema ambayo umepewa, neema ya kuenjoy hii afya ya kiungu. Maana usiseme nitatubu, wacha nifanye tu nitatubu, ukusudie useme nitatubu. Who are you? How should grace umepewa? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.